Jamani,
Unanikosea ndugu yangu, mtu wa maana kabisa.
Expensive life.
Expressive life. Kwanza leo nimekutana na mchungaji, jambo zuri ninalolipata hapa, napata maneno ya busara katika maisha. Maisha unasema siku zote maisha ni vile unavyoamua ndivyo atakavyokuwa. Ukiamua kufa maskini utakufa maskini, na ukiamua kujituma kumtumikia Mungu na kufanya kazi utafanikiwa. Maneno yako mazito sana mchungaji, maneno yako mazito sana ndugu mchungaji, mtu wa maana kabisa wewe. Leo mvua zinanyesha, njia hazipitiki, nikasema nimekuona Mungu amekuleta kwa sababu yangu. Mvua zinanyesha, njia hazipitiki, nitakuonaje mchana? Mungu akasema toka studio, chungulia chini, nimekuona mchungaji. Mungu akupe maisha marefu. Unatubariki na maneno yako, unatubariki sana, ila nakuomba piga engo ya mapenzi. Mapenzi yanatuumiza, mapenzi vijana yanatuumiza, tunashindwa kufanya maendeleo kwa sababu ya mapenzi. Gusa kwenye mapenzi. Mimi nilishawahi kurudishwa nyuma kwa ajili ya mapenzi, yaani nitoka kwenye reli mpaka nikamwomba Mungu nipate mke nitulie. Fanyaje? Nilimwomba Mungu.
Sasa changamoto
Ndio.
tuombe Mungu kwanza, tunapenda kwanza.
Tunapenda kwanza tumuombi Mungu,
Tunapenda kwanza, tukishamaliza kupenda ndio hatuvidumu. Tunatakiwa tumuombe Mungu kwanza
alafu ndio tupende.
tupende.
Tuombe Mungu kwanza alafu tupende
Unaona mwenyewe unasema uliomba Mungu.
kabisa. Yalinitoa kwenye reli, kazi nilikuwa sifanyi, hakuna kitu cha maana nikafanya, furaha sina, nikawa sijipendi. Nikapiga goti kwa Mungu, Mungu nivushe hapa, nikutanishe na ule wa kweli. Leo niangalie, nina jumba la bilioni 1.3, expensive life, naishi kwa raha, mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Na huu mchana najua unaniacha vizuri mchungaji. Wewe mtu wa maana ndugu yangu. Mtu wa maana kabisa, usiniache mimi mchungaji. Sijakuzoea.
Ndio kwanza
Niombee.
maombi ni makubwa kuliko hela.
Niombee. Ndio, lakini hela pia utaniachia kidogo. Sio mbaya. Sio huwezi kuishi bila kuniachia chochote.
Maombi, unajua maombi ni muhimu.
Maombi muhimu sana.
Maombi ni muhimu sana.
Kiukweli nakubali, maombi muhimu sana.
Acha nikuombe.
Niombee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya mwijaku, roho yake na moyo wake, damu yako inayonena mema, Yesu Kristo, ikanene mema, isimwache mpaka utakapopata maisha yake akawe namna vile unavyopenda, katika jina la Yesu.
Amen. Mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Wapi Urban Mega Store? Wapi Urban Mega Store? Wapi? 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 Wapi Urban Mega Store? Wapi? Ni wapi? Hakuna sehemu ameandika. Hawa hapa njoo, njoo. Hawa Urban Mega Store. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, call me DC Mwijaku, kipenzi cha Tanzania. Nimeangusha simu kwenye jumba la bilioni 1.3 kutoka gorofani kwenda chini imepasuka. Nimekuja Urban Mega Store. Urban Mega Store, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya electronics. Tazama kama vile expensive life. Check laptop, check watch, expensive life kutoka Urban Mega Store hapa City Mall. Hala, tazama vitu hivi, tazama vitu hivi, tazama vitu hivi, tazama vitu hivi, tazama vitu hivi. Mama, Mungu wangu, I need 15 Pro Max. Nipe 15 Pro Max hapa Urban Mega Store. Uzuri wa hapa unapata watu wa mkoani tunawatumia huko, mzigo unawafikia huko kwa ulipo. Tazama mzigo huu 15 Pro Max. Umepoa! Umepoa! Mwanangu umepoa! Eh bwana, hapa unapata speaker hizi hapa Bluetooth, ukikaa kwenye gorofa kule juu una record unapata game hapa Play 5, PlayStation hizo, una enjoy maisha nini, kila kitu hizi mambo yetu, ukikaa juu gorofani unakula ngoma, headphone nzuri kabisa za kijanja. Nimekuja hapa Urban Mega Store kuchukua mzigo. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Watu wa mkoani mmekuwa mkitapeliwa, mnahitaji 15 mnapewa fake. Hapa Mega Store unapata 15 OG Pro Max. Hala!